Ni Agosti 9 mwaka 2021, ni kutokea mahakamani update ambaye ilikuwa kesi na mkabili aliyokuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili wamefikishwa tena leo mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha pamoja na wenzake wawili. Hii ni Niuweza TV inakusogezea update. Shahidi wa nane wa jamhuri katika kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, Magdalena Malia mwenye umri wa miaka 32 leo ameieleza mahakama kuwa alitishiwa kwa bastola na Sabaya alipomfuata kumwomba amwachie mume wake Bakari Msangi alikuwa amemteka. Akihojiwa na jopo la mawakili sita wa utetezi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, shahidi huyo amesema pia baada ya Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini, baada ya kuachiwa alikuwa na damu masikioni kutokana na kipigo. Amesema wakati akiwa ametekwa Msangi alikuwa amefungwa pingu na kamba miguuni, na alipofika hoteli ya Tulia Sabaya aliruhusu wazungumze akiwa chini ya ulinzi. Akihojiwa na wakili Edmund Ngemela, shahidi huyo amesema baada ya kutishiwa kwa bastola na kutukanwa aliripoti polisi. Kesi hiyo inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha. Kikubwa zaidi, endelea kufuatilia Niuweza TV Online ili tuweze kusogezea update mbalimbali na pia taarifa ya kesi ya Sabaya kuendelea kuipata kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele.